Bwana Yesu asifiwe. Asante, asante tena nami nakushukuru kwa uwepo wako na kuisababisha semina hii iweze kuwa katika hali ilivyo, maana bila wewe sijui tungekuweje, lakini tuko hivi ni kwa sababu yako wewe kuwepo. Mungu akubariki sana. Na wote ambao tumekuwa pamoja toka siku ya kwanza, ya pili na leo ya tatu, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu tayari ameomba, sitakuwa na muda wa kuomba, lakini katika kuanza somo la leo, siku ya leo, naona ni siku fupi kuliko siku nyingine. Najaribu kufupisha alafu niwe na muda wa kujibu maswali. Kabla ya kusoma na kutambulisha somo la leo, nataka nikwambie hivi. Huduma yetu ambayo tunaendelea nayo ni huduma ngumu kidogo. Lakini Bwana akiweka kitu ndani yako hakuna ugumu. Tunamsubiri yeye afanye. Kuna huduma za uinjilisti, kuna semina mbalimbali, lakini huduma ambayo Bwana aliweka ndani yangu kwa muda ni kujifunza neno la Mungu na kuchunguza na kusahihisha makosa ambayo yamo katika mafundisho yetu. Sasa jambo hili sio jepesi. Kama ni kuchagua tu mbele za Mungu, naweza kusema Mungu nipe huduma nyingine. Lakini Bwana aliweza kuniambia kwa muda mrefu sana, na huduma hii haiwezi kuenea sana, haipokelewi sana. Najua ningekuwa na semina labda mafundisho tofauti tofauti, ningekuwa na watu wengi sana. Lakini nimefanya maeneo mengi hata bila kabla ya kutambulisha huduma hii, siwi na watu wengi. Siwi na watu wengi. Watu wanapenda vitu tofauti. Wanaona ni kitu kigeni. Lakini nataka nikwambie kuna uongo, kuna upotofu, kuna mafundisho yaliyopotoka ambayo yatawasababisha kanisa la Mungu lipotee na lisimuone Mungu. Kwa sababu mambo mengi tulionayo ndani ya makanisa yamejengwa bila maandiko, bila msingi wowote. Kama yamechukuliwa kwenye Biblia, yameeleweka vibaya, yametafsiriwa vibaya. Mambo ambayo Mungu hakusema, hajawahi kusema, wala nabii hajawahi kusema, watu wanayafanya. Na ukiwauliza wanasema tunasoma hapa. Ukiangalia tafsiri yake sio yenyewe. Kwa hiyo Wakristo na kanisa limekuwa na mambo mengi vichwani. Hata wakati mwingine Ukristo umekuwa kama mzigo. Hawaufurahii wokovu, hawaufurahii Ukristo. Ni kama mzigo mzito. Watu wanatembea na Ukristo kama wamebeba jiwe badala ya kufurahia, kwa sababu wamejazwa vitu ambavyo haviwasaidii kiroho, haviwasaidii kumjua Mungu, haviwasaidii kuendelea kiroho. Vimetengenezwa. Nimekuwa nikiongea na watu wengi, maaskofu, wachungaji, wengi wamenisupport kisiri, wanasema tunakukubali, lakini mambo hayo ukifundisha watu watachanganyikiwa. Yaache hivyo hivyo. Sasa tutayaachaje hivi hivi wakati neno la Mungu kama yalipotoshwa? Wanasema wale waliotupotosha toka zamani itakuwa ni kesi yao, sisi tuendelee hivi hivi. Lakini Bwana amenionya kwa muda mrefu jambo hili. Nimekuwa nikiendelea na semina hivi na mafundisho haya, na mafundisho haya najua yako tofauti, huwezi kupata makundi ya watu, lakini namuomba Mungu siku moja kundi liwe kubwa hata kumbi hizi zisitoshe, kwa sababu ni kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nimezungumza habari ya kuifahamu lugha ya Mungu. Jana nilikuwa nazungumza juu ya kutofautisha manabii wadogo na manabii wakuu. Unabii mdogo uhubiriwe wapi, ufundishwe wapi, na manabii wakuu ufundishe wapi. Unapochanganya, tunachanganya vitu ambavyo havipo na wala havitatokea, kwa sababu ni kanuni ya kibiblia. Leo nataka nizungumze somo la mwisho, siku ya tatu. Yako mengi, hata tungekuwa na wiki mbili Kila siku tungekuwa na somo moja na tusingemaliza. Lakini tumeweka hii kipindi ambacho Mungu ametupa cha siku tatu. Leo nitazungumza juu ya kitabu cha Ufunuo. Leo nakwenda kuzungumza juu ya kitabu cha Ufunuo. Naomba unisikilize kwa makini, nitakuwa na muda mfupi. Tulizungumza kwamba Agano la Kale lina Torati, lina manabii, lina Zaburi, lina manabii. Agano Jipya lina Injili, lina nyaraka, lina ufunuo. Watu wanachanganya vyuoni, makanisani, walimu, wainjilisti wanasema Agano Jipya lina Injili, lina nyaraka, lina unabii. Kitabu cha Ufunuo wanakiita kitabu cha unabii. Kwa hiyo wanakuambia Agano la Kale tuna unabii, tuna vitabu vya manabii. Katika Agano Jipya tuna kitabu kimoja cha unabii. Kwa msingi huo yanafundishwa mambo mengi ya unabii kutoka kitabu cha Ufunuo, kwamba huu ni unabii wa wakati ujao. Yanafundishwa mambo mengi kutoka kitabu cha Ufunuo na watu wanayangojea, watu wanayasubiri. Naomba unisikilize. Tuanze na lugha. Ukienda kwenye kamusi yako, iwe ya Kiingereza iwe ya Kiswahili, tafuta neno unabii ni nini, alafu utafute neno ufunuo ni nini. Haiwezekani unabii na ufunuo yawe na maana moja. Haiwezekani. Ufunuo, unabii unahusu mambo yajayo ambayo hayapo. Unabii unahusu mambo ambayo hayapo, yatakuja mbele, hatuyajui. Ndio unabii. Ufunuo ni mambo ambayo yapo ila hatuyajui. Sawa. Ufunuo unahusu mambo ambayo yapo. Kwa nini kitabu cha unabii kimeandikwa? Nakupa sababu chache. Yesu alipokuwepo duniani alikuwa anatimiza unabii uliotabiriwa kumuhusu yeye. Manabii walitabiri mambo mengi kwamba haya yatatokea, haya yatatokea, haya yatatokea. Yaliyomhusu Yesu yalitabiriwa. Yesu akiwa duniani alifanya mambo yote sawa sawa na unabii uliotabiriwa kumuhusu yeye. Kila alilolifanya anatimiza unabii. Kila alilolifanya alikuwa anatimiza unabii. Kila alilolifanya alitimiza unabii. Na mara nyingi kama wewe ni msomaji wa Biblia, Yesu aliwauliza wanafunzi au Mafarisayo, anawaambia, je, hamkusoma ilivyoandikwa? Je, hamkusoma? Je, haikuandikwa hivi na hivi? Je, manabii walisemaje? Alikuwa anawakumbusha yale yaliyotabiriwa kwamba hayo ndiyo ninayoyafanya sasa. Alipomaliza muda wake na kufa na kufuka na kuondoka, mambo mengi, unabii mwingi ulikuwa haujafunuliwa. Wakati Yesu yupo, alikuwa anawafunulia wanafunzi wake mambo yaliyotabiriwa kwamba hili ninalolifanya ndilo lile nabii alilolisema hivi, hili ninalolifanya ndilo hili ambalo nabii alisema hivi. Siku moja aliingia hekaluni, akachukua akasema, nipeni kitabu cha Isaya, chuo cha Isaya. Wakampelekea, akakisoma mbele ya sinagogi, akawarudishia kitabu cha Isaya, akawaambia unabii huu unatimia kwenu leo. Haleluya. Yesu alikuja kutimiza unabii uliomhusu. Alipoondoka, mambo mengi yaliyotabiriwa yalikuwa bado hayajatimizwa, yasiyomhusu yeye, yalihusu kanisa, hakuyatimiza. Aliyatimiza yale yaliyomhusu yeye.
Yaliyohusu kanisa yalibaki, yalihitaji yaendelee kufunuliwa. Alikuwa anawafunulia yale yaliyokuwa yanamuhusu yeye. Yesu alipoondoka walibaki mitume na kanisa liliendelea, na mengi walikuwa hawayaelewi yanavyotokea, hawayaelewi. Wanahitaji wafunuliwe, maana wa kuwafunulia ameondoka. Yesu alirudi kwa njia ya mtume Yohana ili awafunulie mambo yaliyotabiriwa kwa ajili ya kanisa, lakini yanafanyika hawayaelewi. Ndio maana Yohana kapewa ufunuo. Unapopewa ufunuo sio unabii. Nikupe mfano mdogo. Tunakuwa na kanisa. Ndani ya kanisa kuna mchawi. Anaimba kwaya, ni mchawi. Tunampa ushemasi, tunampa uzee wa kanisa, ni mchawi. Hata anatunza hela, ni mchawi. Lakini hatumjui. Siku moja Bwana anatengeneza njia, anatufunulia kwa njia yoyote ile. Watu wanasema, ha, kumbe huyu bwana ni mchawi, hatukujua. Mnapofunuliwa, yule mchawi kabla hamjafunuliwa, alikuwepo hakuwepo? Alikuwepo, ila mlikuwa hamjui. Sawa? Sasa mmefunuliwa. Ufunuo unahusu kitu ambacho kipo lakini hamkielewi. Yesu alikuwa anafunua kwa kanisa mambo ambayo yalitabiriwa na yanatendeka, lakini kanisa haliyajui. Ilihitaji ufunuo. Unaposema ufunuo ni unabii, unawaambia watu mambo haya yatakuja wakati yapo. Unawaambia, unaposema ufunuo ni unabii, unawaambia watu kwamba mambo haya yatakuja, lakini ukweli mambo hayo yalikuja. Mnanielewa? Unaposema unabii, maana yake yapo, maana yake yalikuja. Unaposema ni unabii, maana yake hayapo, yatakuja. Unaposema ufunuo, maana yake yapo, yalitendeka. Kanisa limekuwa katika hasara. Hasara gani? Yesu alifunua mambo mengi katika kitabu cha Ufunuo ambacho alitaka kanisa liyajue, lifundishe. Wakristo hawafundishi mambo yaliyomo ndani ya Ufunuo. Wanasema ni unabii tutakao ukuta mbinguni. Kwa hiyo kila wanaposoma unabii kitabu cha Ufunuo wanaupeleka mbele. Wanasoma Ufunuo wanaupeleka mbele. Na kuambia ni upotofu. Nimeandika kitabu kiko pale nje kinaitwa Matumaini Yasiyo na Tija. Kwa nini? Yaani watu wanatumainishwa mambo ambayo hayapo. Wanatumainishwa tukifika mbinguni iko hivi, ikifika mwisho wa dunia tutakwenda hivi, tukifika mbinguni Mungu atatuambia hivi, siki tutakaa mbinguni, siki tutauona mji, siki tutafanyaje. Mnasoma wapi? Yako ndani ya Ufunuo. Ufunuo hautabiri. Ufunuo ulikuwa unasema yale yaliyotabiriwa na manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia hiyo Wakristo wamejaa vichwa vyao mambo ambayo hayapo. Ukristo umekuwa na mambo mengi na mzigo. Watu wanatembea kama wamelemewa, hawaelewi, ni kama wanayumba yumba, hawaendi, hawajui wanakwenda wapi. Wamefundishwa vitu ambavyo havijulikani, na kwa kutokuelewa yamezuka mambo ambayo hatukimwambia mtu nionyeshe Biblia hakuonyeshi. Yesu hakuwahi kusema kwamba mimi nikija nitakuja mara mbili, nitakuja afu nitaondoka au tena nitakuja. Yesu alisema tu atakuja. Leo mafundisho yanasema Yesu atakuja mara mbili. Kwa sababu gani? Yanawachanganya, yanawachanganya, wamekosea kanuni, yanawachanganya. Na Wakristo wanafundishwa vitu ambavyo havipo. Nitakupa mifano michache kutoka kitabu cha Ufunuo. Kabla ya kuingia Ufunuo, nisome maandiko mawili kutoka Injili.
Fungue Mathayo sura ya 11. Mathayo sura ya 11. Nasoma mstari wa 13. Mathayo 11 mstari wa 13 unasema, kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Lakini mstari uliojaa ni ule wa 13, kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Tena tusome Luka 16. Luka 16 na mstari wa 16. Luka 16 mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi: Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Mathayo anasema Torati yote na manabii vilikuwepo mpaka wakati wa Yohana. Tangu wakati huo ni injili inahubiriwa na kutangazwa. Maana yake nini? Maneno haya ni Yesu anasema. Manabii wa Agano la Kale, Mungu aliweka mpango. Unabii na Torati viliendelea, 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 viliendelea. Yohana kazaliwa, ambaye anakuja kuwa mtangulizi wa Yesu. Wakati wa Yohana ulipofika, Torati na manabii vikakoma. Kuanzia hapo Yesu alipoanza huduma, Yesu hakuwahi kutabiri. Yesu alikuwa hatabiri, ingawa ni Mungu. Kwa nini hakutabiri? Yesu ni wa mpango. Hawezi kuweka huyu nabii anatabiri hapa, mwingine anatabiri hapa. Aliwaweka manabii, aliwaamini, wametabiri, imekwisha. Akasema unabii wote unakomea hapa. Kuanzia hapa kila mtu atekeleze yaliyotabiriwa. Agano Jipya linatekeleza mambo yaliyotabiriwa na manabii. Sio tena mwingine anainuka anasema na mimi natabiri. Hakuna. Yesu mwenyewe hakutabiri. Kila alilolisema hakutabiri, ila alikuwa na nukuu. Mnafahamu maana ya kunukuu? Kukopi. Alikuwa anasema, hamjasoma nabii Isaya alivyosema? Hamjasoma nabii Yeremia alivyosema? Alikuwa ananukuu kama maandiko yanavyosema, Ezekiel alisema hivi, kama Danieli alivyosema hivi. Alikuwa ananukuu yale walioyatabiri manabii. Mungu sio wa machafuko, Mungu sio wa michanganyo. Aliwaamini manabii watabiri, yeye hakuja kutabiri, alikuja kutimiza yale yaliyotabiriwa. Hata aliposema aliongea mambo ya unabii, lakini alikuwa hatabiri yeye, alikuwa ananukuu yale walioyatabiri manabii. Kwa nini? Yesu hawezi kujichanganya, hapana, hawezi. Ndio maana nasema Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Basi baada ya hapo ni kutimiza, ni kutekeleza, ni kutangaza. Watu wanainuka, unabii unachanganya watu. Yesu aliyesema hivi, aliyesema unabii na Torati vimekoma wakati wa Yohana, Asingeleta tena unabii mwingine kwa Yohana mbele kwenye Ufunuo, asingeweza. Hawezi kujichanganya mwenyewe. Amesema unabii umekoma, alafu alete unabii kwa Yohana. Yesu alileta ufunuo, hakuleta unabii. Haleluya. Alileta ufunuo. Ufunuo maana yake nini? Ni mambo ambayo yapo lakini hayajafunuliwa. Yapo lakini hatuyaelewi. Yesu alileta ufunuo kwa Yohana afunue yale yaliyotabiriwa yanavyotekelezwa ndani ya Agano Jipya, sio mbinguni, sio tena yapeleke mbele useme huu ni unabii. Tunakuwa tunaichanganya Biblia, hatumuelewi Yesu, tunagombana na Yesu. Ndio maana vitu vingi haviendi. Ndio maana vitu vingi haviendi. Sasa nikupe mfano michache katika kitabu cha Ufunuo. Watu wanavyofundisha mambo ambayo hayapo. Kwa sababu kisoma ndani ya Ufunuo hamna unabii, ila kuna ufunuo. Naweza, tungekuwa na muda, naweza kukusomea toka sura ya pili, toka sura ya kwanza mpaka ya 22. Kila sura inavyozungumza na inavyofunua mambo yaliyotabiriwa na manabii. Sio ufunuo unatabiri mambo yanayokuja, ila unatufunulia mambo yaliyotabiriwa na manabii. Kabla ya kusoma tena niseme, unabii tunaangalia mbele. Unaposoma ufunuo usiangalie mbele, unaangalia nyuma. Kwa sababu unabii, ufunuo unarejea. Wanasema wasomi wanasema hadidu rejea, sio hadidu za rejea. Unaposoma ufunuo lazima kuwe na rejea. Unaposoma unabii hauna rejea, maana ni mambo ambayo hayapo. Unapojifunza ufunuo lazima kuwe na rejea, maana ni kitu kilichotokea, ni kitu ambacho kipo, ili upate maana yake. Labda nikupe mfano michache. Hebu tuangalie kwa mfano, nianze na sura ya 19 ya Ufunuo. Najua wengi mmejua, nitakimbia hapa na pale kwa muda mfupi, lakini Mungu atatupa nafasi wakati mwingine mzuri. Ufunuo 19, 11. Nianze na 11. Ufunuo 11. Nakupa ni mifano ya yale niliyoyaeleza tayari, kwamba ufunuo hautabiri. Ufunuo unatufundisha yale yaliyotabiriwa. Unafunua. Yohana 11, nisome kwa haraka mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Tatu. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao, mstari wa 4, hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Anasema nikaona anatoa mwanzi wa kupima hekalu. Hekalu tunajua ni ufalme wa Mungu, nahusisha na ufalme wa Mungu. Akaniambia katika maono, katika ufunuo anasema lipimwe hekalu, lakini behewa lisipimwe. Pima hekalu, lakini behewa lake usilipime. Ukirudi nyuma kwenye rejea, Mungu alisema, alimtuma Yesu Kristo. Yesu Kristo na Yohana walikuja kufanya kazi kwa taifa la Israeli. Israeli ndilo hekalu. Behewa usilipime. Behewa ni mataifa.
Yesu alikuja kushughulika na hekalu lipimwe ambalo ilikuwa ni Uyahudi. Behewa liachwe. Behewa ni mataifa. Ndio maana Yesu alishughulika na taifa la Israeli. Akasema lakini wakati huo huo, wakati ambapo behewa limeachwa lisipimwe, yani lisiwekewe sheria, maana liko nje. Shughulika na hili behewa, hawa walioko nje achana nao kwanza. Lakini mashahidi wawili watahubiri. Mashahidi wawili watashughulika, watahubiri, watakuwa mashahidi, watatoa unabii wakiwa wamevaa nguo za magunia. Maana yake wakiwa wamejinyenyekeza. Ukifika hapo, mafundisho yaliyomo makanisani, kwa sababu wamekosea, wamesema kitabu cha Ufunuo kinatabiri mambo yajayo. Hapo tayari kosa limetokea. Walisema mnajua mashahidi wawili watakaotokea huko siku za mwisho, huko tunakokwenda huko, atarudi Musa kuja kuhubiri na Elia. Sasa kwa sababu sio kitu cha maandiko, ni cha kukisia, hakifuati kanuni, lazima wagongane. Mwingine anasema atakuja Musa na Elia. Mwingine anasema atakuja Musa na Henoko. Mwingine anasema atakuja Henoko na Elia, wanamsahau Musa. Yaani wanagongana. Ndio watakao kuja kuhubiri siku za mwisho. Maana huu ni unabii unaotutuambia siku za mwisho. Kanuni imekosewa, utakachohubiri ni uongo mtupu. Mashahidi watakao kuja kuhubiri sio Elia, wala sio Musa, wala sio Henoko. Unajua kwa sababu gani? Yesu katika neno lake alikataa. Mbele wakati akitoa mfano wa Lazaro na tajiri. Yule tajiri alimwambia, alitoa katika mfano alisema, yule tajiri alisema, naomba umtume huyo Lazaro arudi nyumbani akawaambie watu ili wasije, akawaambie watu waamini huko wasije wakapotea wakaja kwenye njia hii niliyoko. Yesu alisema nini? Yesu alisema hivi, hata toka mtu kwa waliokufa aende akahubiri watu walio hai. Mnasomaga haya maneno haya au nawapa ni kitu kipya sana? Huwa mnasoma. Yesu alikataa. Hata tokea mtu kwa watu walio hai aende kuwahubiria watu walio, hata tokea mtu kwa watu waliokufa aende kuwahubiria watu walio hai. Yesu alikataa. Hiyo ni kanuni. Na mimi kwa neno la Bwana nikwambie, ukikuta mtu anasema nilikufa nikafufuka, usimsikilize, kimbia kama nyoka. Usisikilize. Yesu alikataa. Hata toka mtu kuzimu awahubirie walio hai. Ukisikia mtu anasema alikufa, hata kwa saa moja, hata kwa masaa mawili, ninao ushuhuda niwaambie mambo ya kufa, usimsikilize. Hata toka mtu alete habari za waliokufa awalete walio hai, huko ni kupotoka. Kwa hiyo Elia hawezi kurudi, Musa hawezi kurudi, Henoko hawezi kurudi, wala hawezi kuwa shahidi. Kwa nini? Wamepotea kanuni kwamba kitabu cha Ufunuo ni unabii. Kwa hiyo wanafikiri inatabiri mambo yatakuja. Ufunuo sio unabii. Ufunuo ni ufunuo. Unabii unatabiri mambo yatakayokuja. Ufunuo unafunua mambo ambayo yametokea lakini hayafahamiki. Haleluya. Mstari wa 4 anafafanua. Anasema hao mashahidi ni nani? Mstari wa 4. Hao mashahidi watakao kuja Ndiyo ile mizeituni miwili na vinara viwili. Ukifuata, nimesema ufunuo unakuwa na hadidu rejea za nyuma. Ukitafuta mizeituni miwili na vinara viwili vilitabiriwa nyuma, kitabu cha Zekaria sura ya 4. Zekaria sura ya 4 alitabiri, wakati akitabiri habari za Yesu alisema itatokea mizeituni miwili na vinara viwili na ambavyo vitasimama mbele za Bwana. Anasema mzeituni mmoja utatokea na kuangusha milima na kuifanya tambarare. Alikuwa anatabiri habari za Yohana Mbatizaji. Alafu italetwa jiwe. Hilo jiwe litakapoletwa litaletwa na vigelegele vya neema, neema, neema. Alikuwa anamzungumza Yesu. Haleluya. Mzeituni mmoja unaangusha milima na kufanya tambarare, ni Yohana Mbatizaji. Alafu linakuja jiwe na kelele za neema, neema nyingi ikiwajilia watu, ni Yesu Kristo. Hiyo ndio mizeituni miwili. Zekaria anaposema mizeituni miwili katika Biblia nzima, anayezungumza habari ya mizeituni ni Zekaria nabii. Yohana anafunuliwa, anaambiwa mizeituni miwili, mashahidi wawili wa siku za mwisho ni ile mizeituni miwili. Kama huijui mizeituni miwili, kwa kuwa huijui unakisia. Unasema bila shaka ni Musa, so, bila shaka ni Elia, bila shaka ni Henoko. Aliyekwambia nani? Biblia inatupa dokezo. Mizeituni, hao mashahidi ni ile mizeituni miwili. Katika rejea tunarudi kwenye manabii. Ni nabii gani aliyetabiri habari za mizeituni miwili? Tunamkuta ni Zakaria. Alipotabiri habari za mizeituni miwili alikuwa anazungumzia nini? Alikuwa anamzungumzia Yesu na Yohana. Haleluya. Kwa hiyo ufunuo hauzungumzi mambo ya mbele, unazungumza mambo ambayo yamefanyika. Yohana anafunuliwa kwamba ile mizeituni uliyoiona katika Zakaria ndio hii, ndio injili ya Yesu Kristo, ndio huduma ya Yohana Mbatizaji. Sio kitu cha kukingojea tena. Lakini ukikosea ukasema ni unabii, utaendelea kungojea. Ndio maana watu wanaendelea kumngojea Musa atarudi, wanaendelea kumngojea Elia atarudi, wanaendelea kumngojea Enoka atarudi. Hatarudi. Alisharudi. Yesu alitimiza andiko hili. Maana ufunuo haufunui mambo ya mbele, unafunua mambo yaliyofanyika. Tunaelewana? Nikupe mfano mwingine. Nimesema, nimeeleza somo hili ufunuo unavyofanya kazi. Sasa nakupa ni mifano. Iko mingi, labda sijui nisome sura ya 19. 19, Ufunuo 19. Ule mstari wa 9, Ufunuo 19 mstari wa 9 unasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni ya maneno ya kweli ya Mungu. Heri walioalikwa katika karamu ya mwana kondoo. Yohana anafunuliwa habari ya karamu. Karamu ni nini? Karamu ni sherehe. Wanaheri walioalikwa katika karamu ya mwana kondoo. Wamebarikiwa walio na mwaliko wa kuingia katika karamu, katika sherehe za mwana kondoo. Kwa kuwa maneno haya watu wameamini ni unabii, wanangojea, wanasema karamu ya mwana kondoo inakuja. Jamani, tuna heri, tunaisubiri, maana karamu itakuja, maana karamu itakuja. Mafundisho mengi yamejengwa. Wenyewe wanasema karamu itafanyikia duniani, wenyewe wanasema hapana, Karamu hiyo itafanyikia mbinguni. Wengine mbinguni tutakula miaka 3, wengine sasa miaka 7 tutakula karamu. Oh, watu wana hamu ya kwenda kula sikukuu, kula karamu mbinguni. Na maneno mengi, na maneno mengi. Kwa sababu gani? Wanaamini ufunuo ni unabii. Ufunuo sio unabii. Ufunuo unafunua mambo yaliyofanyika. Ukirudi Isaya, nikwambie sasa hii karamu, kwa nini Yohana aliambiwa habari ya karamu? Alinukuu kutoka Isaya 25. Kwa haraka. Isaya 25 mstari wa 6, sikiliza. Mstari wa 6 unasema, na katika mlima huu, nilizungumza juzi, Biblia inaposema mlima inazungumza juu ya kanisa. Sio milima hiyo tunayoiona milima Mbeya, hapana. Mlima katika Biblia ni kanisa. Katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa sitara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Isaya anatabiri habari za karamu ambayo Yesu anaileta duniani. Yesu wakati huo hajazaliwa. Manabii wanatabiri kitu ambacho kinakuja. Anasema Bwana ameandaa karamu kwa mataifa yote katika mlima wa Bwana. Kuna vinono, kuna divai, kuna vitu vilivyochujwa, vilivyotengenezwa na vinojorojo. Watu watafurahia karamu hiyo. Wakati wa karamu Bwana ataondoa ghasia, ataondoa aibu kwa watu wake, atawafuta machozi katika macho yao. Isaya alikuwa anatabiri juu ya ufalme Yesu akileta duniani, atawaokoa watu, atawaingiza katika ufalme. Ndani ya ufalme kutakuwa na sherehe, kutakuwa na karamu, watu watakuwa wanakula na kunywa, na watafutwa machozi. Kufutwa machozi katika Biblia, watafarijiwa, watatiwa moyo. Haleluya. Katika Yesu Kristo tunafutwa machozi, tunafarijiwa, tunakula na kunywa, tunakula vinono, tunakunywa divai, maana ni baraka za Mungu zinazopatikana kwa watu wa Mungu. Hivyo ni vyakula vinono vilivyoandaliwa. Tunapata wapi tafsiri? Tunaposoma Ufunuo karamu, tunarudi kwa nabii aliyetabiri habari ya karamu. Ukipeleka mbele hakuna rejea, unaanza kukisia. Bila shaka itakuwa mbinguni. Bila shaka ukianza kukisia, tunaporudi katika manabii walivyotabiri, tuliambiwa kwamba uokovu ni karamu, wokovu ni sikukuu, wokovu ni sherehe. Haleluya. Hata mtunzi mmoja aliyefunuliwa mambo haya akatunga wimbo, akaweka ndani ya tenzi, ndani ya nyimbo za Injili, akaimba, na sisi wote tunaimba bila kuelewa. Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi. Sasa tuna shida. Unajua wote tunaimbaga lakini hatutafakari. Sikukuu, sikukuu. Ukimuuliza sikukuu iko wapi? Hivi tunafikiriaga sikukuu iko wapi? Aliyeimba wimbo alichukua katika manabii kwamba wokovu, kuokoka ni sikukuu. Tunapoimba tuko ndani ya sikukuu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, Ananiongoza miguu sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Hawa walioandika walichukua ufunuo wa Biblia. Sikukuu haiko mbinguni, sikukuu iko ndani ya kanisa. Karamu ya mwana kondoo inafanyika na watu waliookoka, waliotubu dhambi zao, wanaomtumikia Mungu, wako ndani ya sikukuu, wako ndani ya sherehe, wanakula na kunywa, wanafurahi. Mafundisho yaliyopotoka yamewadanganya watu, yanawaambia tutakwenda mbinguni, kule tutakula sikukuu, tutakula na nyama, tutakula na wali na soda na mayai na maziwa yako huko mbinguni. Watu wamekaa kanisani hawafurahii wokovu, wanasubiri kwenda kula sikukuu mbinguni. Mungu ametuwekea kanisa mahali pa kufurahia maisha ya wokovu. Kanisa wa Kristo wafurahie wokovu, wafurahie kanisa, wafurahie neno la Mungu, wafurahie huduma. Wakristo wamekuwa wazembe, wajinga, wajinga. Wamekaa kizembe, wanasubiri kwenda kula sikukuu mbinguni. Mbinguni hamna sikukuu. Hamna sikukuu. Hamna wali, hamna soda, hamna nyama, hamna. Isaya anasema watu wangu watakula vinono. Haleluya. Vilivyochujwa na Bwana. Tunajuaje? Tunaposoma Ufunuo, tunarudi tumjue nabii aliyetabiri habari za karamu. Tunamkuta ni Isaya. Alikuwa anaeleza nini? Lakini wale wasioamini kwamba Ufunuo, wanadhani Ufunuo ni unabii, hawawezi kurudi nyuma. Wao wanapeleka mbele. Unabii tunapeleka mbele, Ufunuo tunarudi nyuma. Unanielewa? Unaposoma Ufunuo, tafsiri yake inakuwa nyuma. Unaposoma unabii, mambo yako sasa mbele umewahi kufika? Eti mbele umewahi kufika? Nyuma tumefika, tunarudi kutafuta maana na Bwana anatufunulia. Haleluya. Sasa watu wanaimba vitu wasiojua. Wanashangilia sikukuu na jasho linatoka, haelewi sikukuu yenyewe iko wapi. Ana sikukuu tu. Nakwambia mtumishi wa Mungu, furahia wokovu. Furahia kazi ya Bwana. Kukaa ndani ya kanisa, tuko ndani ya sherehe. Tuko ndani ya karamu. Tuko ndani ya sikukuu. Lakini watu kwa sababu wameambiwa sikukuu iko mbinguni na karamu iko mbinguni, wamekaa kihuzuni, wanasikitika. Wanasikitika. Wasema potea mbali shida hizi, ngoja Yesu aje. Shida hizi, ngoja Yesu aje. Wanangoja Yesu aje watoe, haji kukutoa. Usipojitambua kwamba Mungu amekuweka wapi, mahali ambapo unatakiwa kuanza kujibadilisha mwenyewe na kuliamini neno la Mungu kwamba Bwana asante, umeniweka katika sikukuu hii, katika karamu hii. Mungu akusaidie. Acha kutumaini vitu ambavyo havipo. Haleluya. Nimekupa ni sura, kuna mambo mengi hapo lakini nakimbia. Nikupe sura nyingine. Nimesema, nimeeleza tunavyoitafsiri Ufunuo na Ufunuo ulivyowadanganya watu. Wanangojea mambo mengi, wanangojea. Hayapo. Sura ya 20. Ningekuwa na muda mrefu ningekusomea kila sura ndani ya kitabu cha Ufunuo. Sura ya 20 ya Ufunuo kwa haraka. Sura ya 20 ya Ufunuo inasema hivi. Mstari wa kwanza. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mfupi, muda mchache. Bwana Yesu asifiwe. Yohana tena anapewa maono, anafunuliwa, anamuona malaika akishuka kutoka mbinguni, ameshika mnyororo.
Anamkamata joka, anamfunga, anamtupa kuzimu, anamwapisha asiwadanganye watu tena miaka 1000. Watu kwa sababu wanaamini ufunuo ni unabii wa mambo yajayo, wanafundisha hivi: Yesu atakuja, Yesu atakapokuja atamkamata shetani anayetusumbua, anayetudanganya, atamtia jela miaka 1000, alafu tukae salama. Wala Biblia haisemi miaka 1000. Nilieleza juzi maana ya elfu. Biblia inaposema elfu ina maana kamili katika Biblia. Neno elfu lina maana kubwa ndani ya Biblia. Ukiongeza moja, Biblia haisemi 1000, inasema elfu. Hiyo unayoongeza moja ni ya kwako. Akamfunga miaka 1000, maana kwa miaka mingi isiyojulikana akamfunga ili watu wake wawe na amani. Watu wanasubiri Yesu atakuja, atamkamata shetani, atamfunga, alafu tuwe huru. Na watu wanasubiri Yesu aje amfunge shetani. Yesu kama hakumfunga shetani huko nyuma, aje amfunge mwishoni wakati kazi imeisha. Yaani, alafu nikwambie jambo lingine ambalo wengi hawalijui. Unajua Mungu ndiye amemweka shetani awepo. Hata ukikemea shetani, toka, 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 shetani hatoki. Shetani Mungu amemwacha shetani awepo. Ni maandiko. Nikuulize swali. Kama shetani asingekuwepo, ungeokoka? Kama shetani asingekuwepo, ungempenda Mungu? Ungekuwepo hapa kwenye ibada? Ungekuwepo kanisani? Watu wengi hata hapa hawaombi, wanaomba kwa sababu ya shetani yupo. Shetani akiacha hawataomba. Alafu nataka shetani Yesu amtoe. Watu wanaenda kuomba wana wasiwasi watakanyagwa usiku. Yesu, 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 Yesu. Kama wangetangaza Yesu hayupo, shetani hayupo, wangeacha kuomba. Hata kanisani wangeacha kuja. Shetani hataondoka, yupo. Biblia inasema kumfunga, hata neno kumfunga tunapojifunza kanuni za lugha ya Biblia, kufunga maana yake nini? Kumfunga ni kumweka mtu gerezani. Maana sisi tukisema amefungwa mtu miaka 7 gerezani, hatutamuona tena barabarani, maana yuko gerezani. Wanadhani kwamba shetani kufungwa hataonekana tena. Maana ya kufunga shetani sio kumtupa gerezani. Mbona hata wewe unamfungaga shetani kila siku? Humu tena Wapentekosti ndio wanajuaga sana kufunga shetani. Na kufunga, na kufunga. Yuko kwani ameondoka? Hata leo kafunge bado yupo, na kesho mtakutana naye. Kufunga sio kumuondoa siwepo, Biblia inasema ni kumnyang'anya mamlaka. Yesu anamfunga shetani sio kumweka gerezani, ni kumnyang'anya mamlaka. Sasa Yohana alikuwa anatabiri kwamba Yesu atamfunga shetani miaka 1000? Hapana. Alikuwa hatabiri. Alikuwa anafunua yale ambayo manabii walitabiri. Hebu nikupeleke mara moja. Twende Isaya tena. Isaya, maana ufunuo maana zake tutazikuta nyuma. Kila unaposoma unabii maana yake iko nyuma. Ufunuo sura Isaya sura ya 49. Isaya 49. Isaya 49 mstari wa 24. Isaya 49 mstari wa 24. Je, nabii huyu, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au je, jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa Wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Isaya alikuwa anaona nini? Miaka mingi 700 kabla Yesu hajazaliwa, Isaya anaonyeshwa, anaambiwa unabii na Mungu, anaulizwa swali, hivi mtu hodari, mtu mwenye nguvu, mtu aliye jabali, ana jeshi lake, ana wafungwa wake, tena amewafunga kihalali, anaweza kanyang'anywa? Isaya anasema sijui. Mungu anasema nakwambia, watapokonywa mikononi mwake. Pamoja na kwamba ni jabali, ni hodari, ana nguvu, lakini jeshi lake, wafungwa wake aliowafunga kihalali, watapokonywa mikononi mwake, nami nitawapa wokovu. Mungu anampa unabii Isaya kwamba kuna mtu hodari na jabali na mwenye nguvu, ni shetani. Amewamiliki watu, amewamiliki wanadamu, ni mali yake, anawachezea kama anavyotaka, tena amewafunga kihalali, maana hawamjui Mungu, ni mali yake. Lakini Mungu anasema nitakuja pamoja na nguvu zake, nitampokonya. Haleluya. Nitampokonya jeshi lake, nitampokonya watu wake, nitapokonya wafungwa wake. Je, alitimizaje? Huu ni unabii. Yesu alipokuja alitimizaje? Mathayo 12. Mathayo 12. Msikilize Yesu. Mathayo 12 mstari wa 29. Anasema 29. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapo iteka nyumba yake. Yesu aliuliza swali wakati mapepo na nguvu za giza zinawasumbua watu, na Yesu anawaponya, Yesu anawaponya. Watu wanasema huyu anaponya kwa nguvu za mashetani. Yesu anasema kama ingekuwa shetani nisingeponya. Ndipo aliwaambia, hivi mtu anawezaje kuingia ndani ya mtu mwenye nguvu, mtu mwenye nguvu na hodari, ana nyumba yake na vitu vyake, unawezaje kuingia ndani yake ukaanza kuchukua vitu vyake kabla hujamfunga? Majambazi wanajua kusoma Biblia. Wakiingia nyumbani kwako watakukamata, watakufunga kwanza, alafu ndio waanze kuiba vitu. Hawawezi kuchukua TV yako na nguo zako na sanduku lako na hela zako wakati wamekuacha hivi. Wakufunge kwanza ndio wachukue. Yesu anasema utachukuaje vitu vya mtu mwenye nguvu ndani ya nyumba yake bila kumfunga? Yesu ana maana gani? Yesu alikuja duniani ili aje kumnyang'anya shetani watu, mataifa aliyowatawala. Lakini kabla hajamnyang'anya lazima amfunge kwanza shetani. Haleluya. Alimfunga lini? Alimfunga kwenye msalaba. Alimfunga kwenye kifo chake msalabani. Alipomaliza kumfunga akasema imekwisha. Watu waokoke sasa. Haleluya. Watu sasa waanze kuokoka. Kabla hajamfunga, mitume walijaribu kutoka waende kushuhudia kwa mataifa. Yesu aliwakataza akasema, acha, msiingie nyumba yoyote ya mtu wa mataifa, msiende. Hubirini kwa nyumba ya mataifa, maana hao wana mkubwa wao. Msiingie nyumba yoyote ya mtu wa mataifa. Maana Yesu alikuwa bado hajamfunga shetani mkuu wa nyumba. Baada ya kufa msalabani akasema imekwisha. Na waagiza enendeni ulimwenguni pote mkahubiri injili bila kuogopa, watu waokoke. Kwa nini? Shetani mkuu wa nyumba amefungwa. Amefungwa kwa njia ya kifo kwa ajili ya kumshinda. Watu wanangoja eti Yesu aje amkamate shetani amtie gerezani. Hamna kitu kama hicho. Kwa nini wanaeleza hivyo? Wanatafuta maana mbele ambako hawawezi kujua.
Maana zinapatikana kwenye maandiko. Luka 11 mstari wa 21. Luka 11 mstari wa 21. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawa mateka yake. Shetani alikuwa mwenye nguvu aliyemiliki ulimwengu, lakini akaja Yesu mwenye nguvu zaidi kuliko yeye, akamfunga, akamnyang'anya silaha, akawaokoa watu. Sisi tulikuwa mateka wa shetani. Yesu ametufungua. Ametufunguaje? Baada ya kumfunga shetani. Kumfunga shetani maana yake nini kwa lugha ya Biblia? Ni kumnyang'anya mamlaka, ni kumnyang'anya nguvu. Baada ya kumnyang'anya akatuachia na sisi, akasema nawapa mamlaka juu ya nguvu za giza na nguvu za shetani, mtamkanyaga na kumshinda kwa jina la Yesu. Ametuachia mamlaka, na sisi tunatamba katika dunia, tunamshinda shetani, tunamkanyaga shetani, tunakemea mapepo, tunakemea nguvu za giza, tunaharibu ufalme wake, maana amefungwa, hana mamlaka. Asingekuwa amefungwa, asingekuwa amenyang'anywa mamlaka, usingethubutu wewe kusimama mbele ya shetani useme shetani toka. Usingejaribu. Usingejaribu. Unajaribu mpaka unajisahau, na wewe unafikiri watu wanalinga sana, hakuna chochote kwangu mimi. Mimi shetani ni takataka. Ni takataka kwa sababu Yesu alimfunga. Wengine hata wanasimama wanasema mimi niko hapa. Kiboko ya mapepo, kiboko cha wachawi. Mimi kiboko cha wachawi. Kama yupo mchawi aje jaribu hapa. Aje jaribu. Wewe unajivuna tu. Akikuachilia tu kidogo wewe utatoa ulimi hapo hapo. Unajivuna hivyo kwa sababu Yesu alimfunga shetani. Tunahubiri hadharani na spika na mchana mbele ya wachawi. Hatukutumwa tuende kujivuna mbele ya wachawi. Tunakwenda kwa wachawi tukaonyeshe nguvu za Mungu, ili waone kwamba Mungu yupo mwenye nguvu. Hatuendi kujitapa. Tukianza kujitapa mbele ya wachawi ni kama ni sisi wachawi wenzao. Tunashindana na wachawi. Sisi tuna nguvu za Mungu, maana Mungu wetu alimshinda shetani. Kumshinda shetani, Biblia inasema alimfunga. Uielewe lugha ya Mungu. Ndio maana Wakristo wengi asubuhi wanaomba hata kulala. Yesu nakufunga, nakufunga shetani, nakutupa gerezani, nakutupa baharini, nakutupa kuzimu. Asubuhi kiamka hayupo. Si yupo. Kufunga maana yake nini? Kufunga ni kumnyang'anya uwezo. Tumepewa mamlaka ya kumnyang'anya shetani uwezo na mamlaka. Mambo haya Ufunuo anasema anafunuliwa. Anasema malaika anashuka, anamkamata joka, anamfunga miaka 1000 ili watu wasiendelee kudanganywa. Yesu alimfunga shetani wakati wa msalaba. Leo tunaendelea kuokoka, shetani amefungwa, shetani hana mamlaka. Ndio lugha ya Biblia.